Kwa mkoa wa Utuo, karibu sana Nakivona Media, sehemu pekee ambayo tunakwenda kujadili mambo ya kimichezo yaliyojiri ndani ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Wanaotushika mkono ni City Institute of Health Dar es Salaam, Bejes Logistic Company na Bejes Logistic Business Center, wakifanya kazi yao kwa uzuri kwelikweli. Na kualika, mimi naitwa Rashidi Shabani Mchome, unaweza kaniita the Heavyweight Champion. Ungana nami hapa mpaka pale nitakapokupa mkono wa kwaheri. Leo niko na Dr. Mohamed Hamis, shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba Sport Club. Tunakwenda kuzungumza naye machache kati ya mengi ambayo yanaisibu klabu yake ama yametokea katika klabu ya soka ya Simba Sport Club. Dr. Mo, bwana, mambo vipi?
Safi brother, niambie.
Bwana, tuko vizuri. Simba imeshinda mchezo wake jana wa kwanza wa ligi, lakini mjadala imekuwa kwenye mambo mengi. Fitness ya baadhi ya wachezaji ilionekana ikiwa chini, wengi wakijadili na kujaribu kudoubt hizi pre-season za Simba nje ya nchi pengine zimekuwa na hazijakuwa na tija kwa klabu ya soka ya Simba. Wewe ni mwanamichezo, ukiacha ushabiki wako wa klabu ya soka ya Simba, pengine hizi pre-season kwenda nje ya nchi zimekuwa zikinufaishaje Simba na kuidhoroteshaje Simba Sport Club katika misimu ya hivi karibuni ambapo Simba haijafanya vizuri katika ligi kuu ya kabumbu soka Tanzania bara?
Kwanza watu wanatakiwa wajue nini maana ya pre-season. Pre-season ni maandalizi kuelekea msimu mpya. Na kwenye pre-season club inanufaikaje? Inanufaika kwenye maeneo manne. Eneo la kwanza watu ambao hawajaligusaga huwa ni eneo la kibiashara. Yaani pre-season ni sehemu ya kwenda kuibrand timu yako, kuiuza kimataifa kwenye mipaka ya nje. Na ndio maana nashauriwa unapokwenda pre-season uende umevaa mavazi, vipeperushi vyote vinavyoitanabaisha klabu yako ni aina gani, ili kama ni nje ya nchi au nje ya taifa lako au nje ya bara lako, wasioijua klabu yako waweze kuijua. Na ndio maana unaona kwa wenzetu kama Manchester United, Man City, wao pre-season zao wanakwenda Marekani, wanakwenda Asia, kwa sababu wanacheza ligi ya EPL. Kwa hiyo wanataka kutanua soko la mashabiki wengine na kuvutia makampuni makubwa waweze kuwekeza kwao. Kwa hiyo wanapeleka Marekani, wanapeleka Asia ili kuitangaza klabu yao. Hiyo ni faida moja ya pre-season. That's why unaona Simba imekuwa ikifanya hivyo kwa misimu kadhaa, na ndio maana unaona ni timu namba 2 barani Afrika kwa wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii. Inawezekana pia hiyo pre-season ikawa ni sehemu ya kuchochea watu wafuasi hukuki kutoka maeneo mbalimbali duniani na Afrika kwa ujumla.
Tufuatilie.
Na ndio maana unaona Simba imekwenda Ismailia, haijaishia Ismailia, ikaja kuweka kambi tena Cairo, mji wa kitalii ambako walipata nafasi ya kwenda kutembelea kumbukumbu mbalimbali za mji wa Cairo na kupata historia ya Mwafrika na mafarao na mapiramidi ya Misri yale yalivyokuwa yakitumika kipindi hicho, unanielewa? Mto Nile wameweza kuona, na wale ndio wagunduzi wa kalenda na historia kubwa. Kwa hiyo unapokwenda kwenye historical sites kama zile, kama klabu kubwa ya Simba, wanakutana na foreigners kutoka Marekani, foreigners kutoka Asia, kutoka Ulaya, Europe, wanaiona klabu imeenda imevaa jezi imeandikwa Simba, watu tutaka kuuliza hii ni nini, ni kitu gani hiki?
Hii ni nini?
Kwa hiyo maana yake ni sehemu ya kuibrand team, ya kuiadvertise, ni sehemu ya kuonesha bidhaa zako zikoje, ni sehemu ya kuonesha utamaduni wenu kama wa Kiafrika au wa Kitanzania. Hiyo ni faida mojawapo.
Yeah.
Ndio maana Simba haiachi kwenda pre-season. Lakini faida ya pili ni kocha mwenyewe matakwa yake. Tulikuwa na kocha mpya ambaye ni Fadlu Davids, ambaye alisema apewe lungu la kusajili msimu huu, yeye kama yeye apewe mandate ya kusajili wachezaji anaowataka, na akataka atafutiwe sehemu ambayo watakaa nao katika mazingira mazuri ili aweze kuinitiate mifumo, kuinject mifumo wachezaji hawa, kupanga programu zake za msimu mzima ili akirejea aweze kuifikisha Simba kwenye malengo ambayo amejiwekea. Yeye ndo akachagua ipeleke wapi? Misri, ili mazoezi yawe kificho, au aandae wachezaji wake vizuri, mwisho wa siku awe na msimu ambao kila mmoja ataukumbuka. Hilo ni takwa la pili la benchi ya ufundi. Wanataka nini? Kumbuka unapotimiza majukumu matakwa ya benchi lako la ufundi, ndio rahisi wao kupata matokeo ambao unayataka, kwa sababu wao ndio walimu wa mpira. Kwa utajiri, Rais wa heshima Mohamed Dewji Mo kazi yake ni kufacilitate. Yeye ni facilitator tu ndani ya klabu ya Simba. Benchi la ufundi inataka nini? Ni kumfinance, kuwezesha hiyo pre-season kufanyika. Sababu ya tatu ya Simba kufanya pre-season, tayari Simba tumeshavuka kwenye vilabu kama Majimaji FC, kama Lipuli FC. Sisi ni klabu kubwa na sisi tunataka tufanye kama klabu kubwa zinavyofanya. Kwenda pre-season ni sehemu ya refresh mind. Baada ya kinkirika kala za msimu mzima, mmevutana, mmekwenda Tabora kucheza na Tabora United Ali Hassan Mwinyi, mmepanda mabonde na milima mengi, mmekwenda Pamba kucheza na Mwanza, mmekwenda Kigoma na Mashujaa, mmekwenda maeneo yote Tanzania bara. Wachezaji hali ya hewa Tanzania wameshaizoea kukaa kambi muda mrefu, they need to refresh mind. Unaona vizuri? Hawa watu ili utengeneze saikolojia yao mpya, uweze kubuild mental toughness, lazima utengenezee image nyingine tofauti, mazingira tofauti, waweze kurelax kuanzia miili yao na akili, ili wapate kuregenerate energy mpya kuelekea msimu nao. Hiyo ni sababu nyingine ya tatu ambayo klabu ya Simba imeona nje ni sehemu sahihi. Kwanza unakutana na wachezaji ambao wamesajiliwa mara ya kwanza kikosi cha Simba, wanataka kuijua ukubwa wa Simba ni nini. Unapokwenda kufanya pre-season nje, wanasema wow, nimekuja kwenye timu kubwa sana. Pre-season tu Cairo ni karibu na Ulaya, anaona userious wa club.
Anaona userious wa klabu.
Kwa hiyo hata zile mentality ndogo ndogo alizokuja nazo kwenye low level haziwi tena hivyo, zinakuwa kwenye high level. Ana aim higher, anakuwa na think big kwa klabu hiyo aliyokuta. Umewasajili wakina Neo Maema, kina Abraham Morris, wachezaji wapo, kina Anthony Mligo ambaye hajawahi kufika sehemu yoyote. Leo anakuja timu kubwa pre-season Cairo, akichungulia tu milima na anaona safu za milima ya Ulaya iko pale, hata magorofa ya Ulaya anayaona. Wanafikiri mtu huyo ataacha kupambania timu kufia uwanjani? Kwa sababu anajua yuko kwenye klabu sahihi, klabu ambayo iko serious na mambo yake, unaelewa? Kwa hiyo kumekuwa na sababu kadha wa kadha ambazo klabu ya Simba tumezichukua. Hii unazungumzia fitness level ya wachezaji ambayo imeonekana kwenye mechi ya jana tumecheza dhidi ya Fountain Gate. Mimi naweza nikaielezea kwa maeneo mawili. Eneo la kwanza ni uchovu wa safari ambayo Simba imesafiri. Imecheza mechi kubwa na Gaborone juzi pale Francisco Town kwa mchezo wa CAF Champions League hatua ya awali dhidi ya timu ngumu na timu ambayo ndio bingwa. Labda niweke sahihi kwanza tu hapa. Vilabu vyote ambavyo vinashiriki mashindano ya CAF msimu huu Tanzania, maana yake Azam, Singida Black Stars, Yanga Afrika na Simba. Simba ndio timu pekee ambayo inacheza na mabingwa wa taifa lao. Vilabu vyote vitatu havichezi na mabingwa wa taifa lao. So unaweza kaangalia jinsi gani ambavyo mechi ya Simba ni mechi ngumu. Unaelewa? Kwa hata wale ambao walikuwa wanawabeza hao Gaborone, Gaborone sio wadogo, ni mabingwa wa taifa lao Botswana. Hao Wiliete FC sio mabingwa. Hao wanaocheza na Singida Black Stars sio mabingwa kwao. Hao wanaocheza na Azam sio mabingwa kwao. Kwa hiyo it was very easy kwa wao kupata matokeo walioyapata kuliko Simba ambaye amecheza na bingwa mtetezi wa taifa lao. Unaelewa? Kwa hiyo ukiangalia kwa misingi hiyo, walisafiri kutoka Botswana kuja South Africa ni masaa mengi. Kutoka South Africa kubadilisha ndege kuja hapa ni masaa, it's almost about 24 hours, siku nzima unasafiri njiani. Maana yake kuna kitu tunakiita kitaalamu fatigue ambayo imegawanyika katika maeneo mawili. Kuna mental fatigue pamoja na physical fatigue. Mental fatigue ni kuchoka kiakili. Akili ikichoka huwezi kufanya chochote brother, kwa sababu akili inatumikisha mwili na ndivyo vyote unavyoviona wewe. Lakini pia kuchoka kwa mwili. Kwa hiyo ukiwatazama wachezaji wa Simba wamechoka, wana uchovu, tunasema ni mental fatigue na physical fatigue. Ndio maana hawakutoa game time nzuri ambayo watu wanaitaka. Hiyo sexy football haikuonekana kwa sababu ya hiyo uchovu. Lakini hawa watu wakipata nafasi ya kutulia, mwili ikatulia, ikapata nafasi ya kujigenerate, maana yake hawa wanaweza kucheza vizuri. Jana ukiangalia Simba amecheza kipindi cha kwanza kawaida first half. Na ni kwa sababu hata maingizo ambayo yamekuwa attempted, maingizo mapya. Kocha Selemani Matola ameweza kujaribu kufanya rotation ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi. Mchezaji kama Mzamiru Yassin ambaye alikuwa ni majeraha muda mrefu sana na kosa Simba, jana ameaminiwa na mwalimu kucheza kwenye eneo la kiungo kama central midfielder namba 8, akipia na Yusuf Kagoma kama defensive shingshit namba 6. Pamoja na kwamba alikuwa ametoka kwa majeruhi, lakini bado amecheza vizuri, ingawa kuna wakati alicheza vibaya kwa kupoteza baadhi ya mipira mingi miguuni mwake Mzamiru Yassin, lakini huwezi kumlaumu mchezaji huyu ndo ametoka kwenye majeruhi, alikuwa hana hiyo mechi fitness. Kwa unapompa nafasi hii ndio inamjenga yeye kuendelea kuwa bora, kurejea kwenye ubora ambao yeye alikuwa nao. Lakini wachezaji wengine kadha wa kadha, Jean Charles Ahoua pamoja na kwamba alifunga, lakini hakuwa na performance nzuri kiasi hicho, kwa sababu hata eneo analocheza eneo la namba 10 kimsingi haikuwa natural namba 9, namba 10. Alikuwa anacheza eneo la kushoto zaidi au la kulia, anaikimbia eneo lake la upishi, jambo kitu ambacho kimepelekea ugumu kwa klabu ya Simba kutengeneza nafasi nyingi za kufunga kwenye eneo la kwanza, na ndio maana unaona toka Rushine De Reuck kuna eneo la center back anakuja anafunga goli kwa kichwa mpira wa kona unaopigwa na forward wapo, maana yake njia za kupita zilikuwa ngumu.
Ukianza kwenye build up phase, una Shomari Kapombe, una Nabi Kamara kwenye eneo namba 3, una Shamu Inspector Karabu kwenye eneo la defensive center back, lakini una pia una Rushine De Reuck, golini na Musa Kamara, akianza kulia au kushoto mpira unaishia wapi? Ukienda katikati the story is over. Mpira unaishia pale, wananyang'anya mpira, mashambulizi yarudi kwetu, kwa sababu hatukuwa na kiungo namba 8 ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kulinki timu, kuunganisha timu ya nyuma na timu ya mbele ili iweze kupata muunganiko ambao ile flow nzuri. Umeelewa? Hicho ndicho ambacho tulikosa siku ya jana. Na ndio maana timu ikawa imekatika sana. Muda mwingi tunacheza kwenye eneo letu. Lakini ukimwangalia hata Jonathan Sowah, ni mipira mingapi ameletewa kwenye njia ambayo unasema ni open. Ana open space amepata, au mipira ya wazi ambayo maybe unaweza kumlaumu kwa nini hakufunga. Hakuna. Maana eneo la creation, eneo namba 10 halikuwa na weledi, halikuwa na unyumbulifu, halikuwa na ubora kiasi hicho ambao tulitarajia kuona kwamba Simba anacheza kwa midhania hiyo. Ndio maana unaona mechi haikuvutia sana kiasi hicho mpaka mashabiki waanza kufanya kulalamika. Hii fitness level sina doubt itapanda tu kutokana na time ambayo tupo nayo. Benchi la ufundi inaendelea kufanyia kazi, itaendelea kupanda tu kwa sababu tayari wiki ijayo benchi jipya la ufundi itatangazwa. Sasa hizi timu iko chini ya Hemed Suleiman Morocco, kocha wa muda. Wiki ijayo baada ya game ya kesho kutwa Jumapili, klabu ya Simba itatangaza benchi jipya la ufundi wa klabu ya Simba pamoja na head coach. Mpaka sasa hizi kuna CV zaidi ya 400 zimetumwa au kuna email 400 zimetumwa kwenye klabu ya Simba. Watu makocha mbalimbali wanaomba, mpaka Romain Folz kocha wa Yanga pia ameomba.
Romain Folz.
Hey brother, hii Simba hatari, mpaka Romain Folz na kumegea za siri za Cuba hizo ndani.
Sasa kilichomvutia kwenye project ya Simba ni nini?
Kwa sababu nikitoa hizi taarifa hizo, unajua hizi taarifa nazidukua mbali hizi. Romain Folz kaomba kufundisha Simba. Acha Romain Folz kaomba Angel Miguel Gamondi, kaomba Nabi Mohamed Nasser.
Taarifa zinasema Gamondi aliwapiga chini.
Hajatupiga chini, CV yake ipo na imepitiwa na CEO brother. Hii Simba kaka ni hatari. Makocha wote Afrika watamani kucheza Simba, kufundisha Simba brother. Simba ni ndoto ya kila kocha na mwanawe Afrika. Brother, tumeomba kuna makocha paka kutoka Serbia wameomba klabu kufundisha Simba. Kuna kocha ametoka Belgium, Brussels. Alisha kufundisha championship ya pale Belgium. Kaomba Simba. Kuna kocha ametoka Roma, ni Italia, Roma.
Sasa ni nini Dr. Mo hicho kinachowavutia makocha wote wakubwa unaowataja kuja kuifundisha klabu ya soka Simba?
Brand ya Simba ni kubwa. Simba imeshajiuza kimataifa. Sasa hivi ni klabu namba 5 barani Afrika. Ndio maana unaona faini zinatuandama. Yaani CAF wanataka kutupunguza spidi.
Ndio.
Faini zinakuwa kubwa. Hii ni spidi ambayo CAF hatupunguza. CAF walikuwa wajua, walikuwa wanaona kombe la kwenda Simba mwaka jana.
Ndio.
Wakaamua kufanya wafanye ili kombe liende kwingine. Sio ndio nzuri.
Nakuelewa.
Hii kombe ilikuwa inabaki Simba brother. Na ndio maana unaona wao wakaamua kupeleka mechi wapi?
Tanzania.
Na wachezaji wao walisema pamoja na yule Kamara, unakumbuka?
Tatizo uwanja haukuwa sawa lakini.
Wasema wachezaji wao wa RS Berkane walisema tunajua tukicheza kwa Mkapa tungefungwa. Ukumbuke hiyo clip? Kama uikumbuki sana nikutafutie nikupe.
Naikumbuka.
Sasa kwa wao walikiri kwamba kwa Mkapa ni tanuri la moto. Wakaamua kufanya wanavyoweza ili wao wabaki na mchezo. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa ambayo ni ndoto ya kila kocha unayemwona wewe duniani atamani kufundisha Simba. Makocha wazao ambao wameomba kufundisha Simba, wameomba makocha wazao 35.
Wazawa.
Wa ndani hao maarufu na wasiokuwa maarufu watu wameomba. Makocha kutoka Kenya wameomba makocha 8. Uganda wametoka makocha 9. Rwanda makocha 4. Burundi makocha 6. Kongo wameomba makocha 54. Wameomba. Misri wameomba makocha 6. Algeria makocha 8. Tunisia.
Na hizi taarifa Dr. Mo wewe unazitoa wapi?
Mimi si ni mzee wa za Cuba kaka, mimi huwa nakaa naoteshwa.
Ndio.
Mimi najua ndani ya kifua chako kwamba wewe unayawaza. Kabla hujanisema mimi nasema unajua unaweza hiki.
Ndio.
Mimi ni mzee wa za Cuba na kuletea hizi taarifa na uhakika nazo. Watu wameomba watu wengi CV 400. Karejee interview ya jana ya mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, alikwambiaje?
Yeah, sema.
Amesema kuna CV 400, kuna makocha zaidi ya 400 wameomba. Kwa Simba board member, bodi ya kurugenzi klabu ya Simba kupitia mwenyekiti wetu Crescentus Magori na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu wana kazi ya kufanya, wanatakiwa wapewe muda wakae wajadili CV moja baada ya nyingine. Nakwambia paka ya kocha wao imo kaomba. Mimi si nakwambia kocha kwa wakishapitia hizo zote ndio waje okay, kwa ubora wa makocha hawa tulivyoona ubora wao, sisi kama bodi ya wakurugenzi ambao klabu ya Simba itasema
Sawa.
Nani?
Wanachama wa Simba, huyu ndio kocha wetu. Kwa hiyo tunachokisubiria sisi ni baada ya mechi ya Jumapili ya marudiano dhidi ya Gaborone, tutangaziwe benchi la ufundi jipya ambayo itakuwa Jumatatu Jumanne, nani ambaye atashika kijiti kutupeleka kwenye nchi ya ahadi.
Ndio.